Tulikuwa katika somo la kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi, na leo tutakwenda kuangazia kidogo mambo ya kuzingatia katika kumwomba Mungu. Wakati unamwomba Mungu kuna mambo unatakiwa kuyazingatia. Tuangalie kitabu cha Marko sura ya 5 mstari ule wa 22 hadi mstari wa 24, alafu nitaruka hapo nitakwenda kusoma 35 hadi 42. Biblia inasema hivi: Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomuona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana, akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akasema, akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa. 25 Na mwanamke, tuache hiyo 25, tunakwenda kusoma 35. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu alipolisikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu kufuatana naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana, akamshika mkono kijana, akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 10. Hizi ni habari za Yairo, mkuu wa sinagogi katika mji wa Kapernaumu pale Galilaya. Sikia nikwambie, na huu mji nao ulikuwa pembezoni mwa bahari ya Galilaya, na ni mahali ambapo Yesu alipokuwa amefukuzwa Nazareti, alifika pale akaweka makao yake pale Kapernaumu. Ndio maana pana habari nyingi nyingi sana zinazohusu maajabu aliyofanya Yesu Kristo katika mji wa Kapernaumu, kwa sababu alikuwa anakaa, alifikia pale, alikaa pale baada ya kutoka Nazareti. Habari hizi ni habari zinamhusu mtu ambaye ni kiongozi kwenye dini, anaitwa Yairo. Yairo alipatwa na tatizo yalimsibu ya mtoto wake kutaka kufa. Alikuwa kwenye hali mbaya, alikuwa kwenye hali ya kufa. Maana yake hali ya mtoto ilikuwa inatishia, uhai ulikuwa unaondoka, na hapakuwa na binadamu anaweza kurudisha ule uhai. Hapakuwa na daktari angeweza kurudisha ule uhai. Hapakuwa na mganga angeweza kurudisha ule uhai. Hali ilikuwa ni mbaya. Maandiko yanasema ya kwamba Yairo alifanya mambo yafuatayo. Cha kwanza, Yairo kwenye ufahamu wake alijiuliza, ni nani anaweza akatoa msaada kwa mtoto wangu asife arudi tena. Wakati Yairo anaendelea kuperuzi, wakati Yairo anaendelea kutafuta taarifa mbalimbali, akajaribu kuangalia kwa madaktari, akaona hatapata majibu ya mtoto wake kurudi aishi. Akaangalia kwa waganga wa kienyeji, akaona hataweza kupata majibu ya mtoto wake kurudi akaishi. Akaangalia kwa wataalamu wapiga malamli mbalimbali, akaona hamna ambaye anaweza kurudisha mtoto wangu, mtoto wangu ataondoka. Akajaribu kuangalia njia mbalimbali, akaangalia kwa mitume na manabii wa enzi zile, akaona hakuna ambaye anaweza akamrudisha mwanangu. Lakini yuko mmoja kwenye huu mji ambaye naona jina lake linavuma na si wa kawaida. Akajaribu kuangalia miujiza ambayo ameifanya Yesu, akapata jibu kwamba mimi Yairo sina budi kumwendea Yesu, sina budi kumsogelea Yesu. Sasa akaamua kwenda kwa Yesu.
Akamjia Yesu. Alipomjia Yesu, alimkuta Yesu akiwa na watu wengi walikuwa wanamsikiliza. Maandiko yanasema ya kwamba Yairo alipoenda kwa Yesu akafanya mambo yafuatayo. Akaanguka miguuni pa Yesu, yaani alimsujudia. Elewa kwanza, hatua ya kwanza aliyoifanya Yairo ni kumjia Yesu. Pale ulipo, najua kwamba unasali sana, najua kwamba unaomba sana, najua kwamba na wewe umejazwa Roho Mtakatifu. Hata kama unajifahamu kwamba ni mzinifu wewe, unajifahamu kwamba wewe ni miongoni mwa wezi wakubwa kwenye eneo fulani, unajifahamu kwamba wewe ni mtukanaji mkubwa, unajifahamu kwamba wewe ni profession wa utongozaji, unajifahamu namna ulivyo, lakini pia unajifanyisha kunena kwa lugha na unasali. Najua kwamba unamwombaga Mungu pamoja na kufanya madhambi. Nataka nikwambie usiku wa leo, nataka nikwambie siku hii ya leo, hakuna namna nyingine ya kufanya maombi ambayo yatakuwa na majibu kama sio kumwendea Yesu. Nakushauri umjie Yesu siku hii ya leo. Nakushauri umwamini Yesu siku hii ya leo. Uliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Uliamini jina pekee la Yesu Kristo aliye hai. Uliamini jina pekee la yeye aitwaye Alfa na Omega. Uliamini jina pekee la wa kwanza na wa mwisho. Uliamini jina pekee la Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Uliamini jina pekee la yeye ambaye amejaa huruma. Uliamini jina pekee la yeye ambaye alitoa tangazo akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Uliamini jina pekee la Yesu aliye hai. Unapoliamini jina pekee la Yesu aliye hai, hapo unakuwa umemjia Yesu. Yesu ndiye ambaye ameutoa uhai wake kwa ajili ya wanadamu, ameutoa uhai wake kwa ajili ya watu. Manabii wengine walikufa kwa kuugua, manabii wengine walikufa kwa kupigwa, manabii wengine walikufa kwa kukutwa na mikasa mbalimbali, lakini sio Yesu. Yesu alikufa kwa sababu anautoa uhai wake kwa ajili ya watu. Aliutoa yeye mwenyewe na akaurudisha yeye mwenyewe. Ni ili ampate mwanadamu, ni ili akupate wewe ambaye unaishi maisha ya dhambini, ni ili akupate wewe ambaye unaishi katika ulevi, ni ili akupate wewe ambaye unaishi katika zinaa, ni ili akupate wewe ambaye unaishi katika ushirikina. Hata kama ni mtu wa dini wewe, lakini unajijua unafanya ushirikina, unajijua huo unatoka mjini hapa unakwenda maeneo ya Tukuyu kufanya ushirikina, unajijua pamoja na kuvaa kakola hapo ka utumishi, lakini hako kakola huo unakachomoa, unakwenda kule mawilayani kwenda kutafuta waganga wa kienyeji. Ninazo habari njema za Yesu. Achana na habari za kwenda kwa waganga wa kienyeji. Mjie Yesu leo. Huko uliko mjie Yesu. Wewe mtumishi mwenzangu, huko uliko mjie Yesu. Achana na dhambi za kufanya ushirikina, achana na dhambi za kufanya zinaa, achana na kufanya dhambi. Inatosha wewe kuelewa ya kwamba Yesu hapendi dhambi, ya kwamba Mungu hapendi dhambi. Ile kujua tu ya kwamba Mungu hapendi dhambi, basi achana na dhambi, kwa kuwa Mungu hapendi dhambi. Heri umpendeze Mungu, lakini umchukize shetani. Heri umpendeze Mungu, lakini uwachukize wanadamu. Wewe mpendeze Mungu wako wakati huu, pendeze Mungu wako siku hii ya leo kwa kumjia Yesu Kristo, kwa kufanya maamuzi ya kutengeneza na Bwana, kwa kufanya maamuzi ya kuanza upya na Bwana, kwa kufanya maamuzi ya kurudi tena miguuni kwa Bwana, urudi tena miguuni pa Bwana. Na kushauri umjie Yesu kama Yairo alivyomjia Yesu. Mjie Yesu na wewe uliamini jina pekee la Yesu. Yeye ni mwenye huruma, atakusamehe hata kama watu wamekunyoshea vidole, wamekupa na majina mbalimbali, wamekuita mtenda dhambi wewe, wamekupa na majina mbalimbali, wamekuita kahaba wa jiji wewe, hata kama wamekupa majina mbalimbali, wamesema jambazi mkuu, lakini nataka nikwambie, Yesu anabadilisha hali ya mambo. Yesu anabadilisha tabia za mtu. Liamini jina la Yesu, liamini jina la Yesu. Lina uwezo wa kukusaidia, lina uwezo wa kukutoa katika dhambi. Umjie Yesu. Oh, Yesu ni wa pekee. Umjie Yesu katika jina la Yesu. Fanya maamuzi leo, usiogope watu wanakuangaliaje. Fanya maamuzi leo, umjie Yesu. Yairo akaanguka miguuni pa Yesu akamsujudia. Wakati unamwomba Mungu, wakati umejitakasa, umemjia Yesu, Oh, usimwabudu Mungu na utajiri tajiri. Usimwabudu Mungu kimapozi mapozi. Mwabudu Mungu, shuka mbele za Bwana. Unaponyenyekea mbele za Bwana ukasujudu, bila kujali umevaaje, bila kujali unaonekanaje, bila kujali una cheo cha namna gani, anguka mbele za Bwana, anguka mbele za Bwana, sujudu. Unapofanya hilo jambo linaweka alama kwa baadaye. Utanielewa baadaye ninavyoendelea. Kitendo cha kusujudu kilisababisha nini? Akafanya tukio hilo la kusujudu mbele za Bwana. Sikia nikwambie, namba 3, akaomba kwa kumsihi sana. Unamwomba Mungu kwa kumsihi sana. Uwe na adabu unapomwomba Mungu. Tunamwita Mungu kwa kumsihi sana. Ndio maana Bwana Yesu akawafundisha wanafunzi wake, akasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunaanza na maneno ya kutambua uwepo wa Mungu na kwamba Mungu yuko juu mbinguni na kwamba jina lake litukuzwe. Maana yake twende kwenye kumtukuza yeye, tuonyeshe heshima kwake. Oh, anasema ufalme wako uje. Tuonyeshe tunahitaji nini kwake, tuonyeshe tunahitaji atufanyie nini, tunahitaji mamlaka yake itawale katika maisha yetu. Akasema ufalme wako uje, akasema mapenzi yako yatimizwe. Tuonyeshe kwamba hatuhitaji sisi ndio tufanye yale tunayoyataka, bali tutimize mapenzi yake, na mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Kama ilivyo mbinguni ndio iwe picha ya hapa duniani. Aya. Hey, sikia, hii ni habari njema ya ufalme wa mbinguni. Ni habari ambayo inabadilisha upeo wa mtu. Ni habari ambayo inabadilisha kuomba kwa mtu. Uende sasa mbele za Bwana kwa kumsihi. Usiombe kama vile unaongea na rafiki yako na binamu yako. Ongea na Mungu kwa kumsihi. Unaongea naye kwa kumsihi. Yairo akamsihi Bwana Yesu, akamsihi Bwana Yesu, akamsihi Bwana Yesu kwa ajili ya binti yake wa miaka 12 ili Bwana Yesu aweze kusikia maombi yake. Yairo hakwenda pale kama mkuu wa sinagogi, alikwenda pale kama mhitaji. Ndivyo ambavyo unatakiwa kwenda. Wende mbele za Mungu kama mhitaji, kama mtu ambaye anahitaji Mungu afanye jambo, na Bwana atayasikia maombi yako. Namba 4, Yairo akaeleza kwa Yesu ile hali ya binti yake. Kuna jambo naweza kulieleza sasa. Kuna jambo naweza kulieleza mbele za Bwana. Uwe na hoja ya kueleza mbele za Bwana. Siende kuomba, unaomba unaongea maneno hayaeleweki. Mungu anakuwa elewi unahitaji jambo gani, unahitaji akufanyie nini. Eleza shida ulionayo, eleza mambo yako ili upewe haki yako. Eleza mambo yako, unahitaji nini. Wote walioomba walikuwa na hoja, walikuwa wanasema kwa Mungu, nataka nipate kuona, nataka nipate kusikia, nataka nipate kuponywa. Namba 5, akaomba uponyaji kwa ajili ya binti yake. Akahitaji Yesu aende akaweke mkono juu ya binti yake. Hiyo ndio ilikuwa namba 5, jambo ambalo Yairo alilifanya. Oh, na wewe uhitaji mkono wa Bwana. Hitaji mkono wa Bwana juu ya jambo lako. Hitaji mkono wa Bwana juu ya mume wako, juu ya mke wako. Bwana akutendee, aweke mkono juu yake katika jina la Yesu. Hitaji mkono wa Bwana kwenye biashara yako na kazi zako katika jina la Yesu. Hitaji mkono wa Bwana katika huduma yako katika jina la Yesu. Hitaji mkono wa Bwana. Usihitaji makopo ya maji, usihitaji makopo ya mafuta, usihitaji machumvi na maudongo. Hitaji mkono wa Bwana. Yairo mwenye ufahamu katika Mungu, ambaye alikuwa ni mkuu wa sinagogi, alihitaji mkono wa Yesu juu ya binti yake ili binti yake apate kupona. Wewe kwa nini unahitaji makopo ya maji? Wewe kwa nini unahitaji maudongo hayo? Wewe kwa nini unahitaji machumvi hayo? Wewe kwa nini unahitaji makeki hayo? Sikia, hizi ni habari njema, ni habari za uzima katika neno. Geuka sasa, ufahamu wako urejee katika neno la kweli la Kristo. Hitaji mkono wa Yesu uje juu yako. Hitaji mkono wa Yesu, hiyo itakusaidia katika maisha yako. Utakuwa salama. Yesu akikuponya wewe hautakuwa kafara, lakini hao wapiga pesa wakikufanyia muujiza unaoona ni muujiza, watakutoa kafara baada ya muda fulani. Sikia nikwambie, namba 6, Yairo akaenda pamoja na Yesu.
Akaenda pamoja na Yesu. Baada ya maombi yako uende pamoja na Yesu. Baada ya kupokea majibu nenda pamoja na Yesu. Namba 7. Oh, Biblia inasema wakaja watu kutoka nyumbani kwa Yairo. Walipofika pale wakamwambia, usimsumbue mwalimu, maana binti yako amekwisha kufa. Lakini Yesu aliposikia maneno yale akamwambia Yairo, amini tu, usiogope, amini tu. Kwa nini alimwambia amini tu? Kumbuka kwamba Yairo alisujudu kwa Yesu. Yairo alidondoka kwa Yesu, akasema amini tu. Yesu akamwambia amini tu. Katika maombi unahitaji kuwa na imani, hutakiwi kukata tamaa. Amini tu, kuna jambo linatokea. Namba 8, Yesu alipofika nyumbani kwa Yairo aliwatoa wote nje. Kuna watu wanatakiwa kutoka nje ili muujiza utokee. Kuna watu umewabeba ndani ya moyo wako, unatakiwa kuwatoa nje ili maombi yako yapate majibu. Kuna mambo ambayo umeyabeba ndani yako unatakiwa kuyatoa nje ili maombi yako yapate kusikilizwa. Haya ni mambo 7 ambayo Yairo aliyafanya, na wewe ukiyazingatia na mengine ambayo nitakuja kukufundisha, bila shaka Bwana atafanya jambo jipya kwako. Sikia nikwambie, jambo muhimu la kwanza Yairo alifanya ni kumwendea Yesu, ni kumjia Yesu. Ninakushauri sana umwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huu uwe ni usiku wa mabadiliko kwako. Uliamini jina la Yesu. Fuatisha nami maneno haya, wewe ambaye unasema nimesikia habari hizi, naam nimejua kwamba nina dhambi, ninahitaji Yesu anisamehe. Fuatisha nami maneno haya, weka mkono wako hapo kifuani, sema: E Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Ninaomba Bwana uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ingia ndani mwangu Yesu, weke makao, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na kushukuru Yesu kwa kuwa umeniokoa. Asante kwa kuwa utanipa na Roho wako Mtakatifu apate kuniongoza katika jina la Yesu aliye hai. Na wewe ambaye upo hapo unanisikia, kuna jambo linakusumbua, naomba weka mkono wako pale panaposumbua. Kama ni hitaji jingine, nyoosha mkono wako wa kulia juu kama ishara ya kumhitaji Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye amekiri mbele zako ya kwamba ni mwenye dhambi, nami namsogeza kwako. Naomba Bwana umtakase, umsamehe. Naomba Bwana umtakase, umrehemu. Naomba Bwana uweke makao ndani mwake katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikanene mema juu yake katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru sana, asante kwa kuwa umempokea katika jina la Yesu. Watazame na watazamaji na wasikilizaji wote, kila mmoja katika hitaji lake, namsogeza kwako Bwana. Walio wagonjwa wanatamka uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Naam, e Bwana, onekana kwao. Wale wanakuhitaji katika mambo mbalimbali, natamka uwezo wa kimungu juu yao. Bwana ukafanye maajabu, Bwana ukawatoe katika shida, Bwana ukaachilie nuru yako iangaze, jina lako lichukue nafasi juu yao katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa kuwa imekuwa katika jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe sana na Bwana. Chukua namba zangu za simu 0753 240 405 au chukue namba nyingine 0620 133 511. Karibu sana, tunapatikana katika mitandao ya kijamii. Wewe andika tu Sanga Gospel TV, basi utatupata huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana akubariki sana, mambo mazuri yanakuja. Amina.